Sekta ya mifugo na uvuvi, namna serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan alivyoridhia kutenga fedha kutosha kwa ajili ya kuimarisha sekta hizi mbili nchini. Tumeweza kupata mafanikio, lakini pia tumeona changamoto huko nyuma. Sasa ni wajibu wetu, ni wakati wetu wa kuweza kuwasilisha mpango mkakati wa uboreshaji. Tukiwa tunaendelea na mawasilisho yetu, iko fursa ya waheshimiwa wabunge kuchangia mwenendo wa wizara hii kwa sekta hizi mbili, mifugo na uvuvi. Wanatoa maoni kwa namna wanavyoona mafanikio na kwa namna wananchi wanavyoeleza, lakini pia wanatoa mwelekeo wa nini wizara ifanye. Tutapata majumuisho ya waziri mwisho wa bajeti yake atakapokuwa anaomba fedha na kuridhiwa. Lakini kwa ujumla ni sekta muhimu sana, kwa sababu mifugo, uvuvi ni uchumi. Mifugo na uvuvi ni mafanikio ya maisha ya kila siku ya anayejishughulisha na sekta hii. Tunaposema uchumi, kwa sababu pia inahusisha wadau wengi sana, wale ambao wanajishughulisha na uvuvi, lakini kuna wale ambao wanashughulika na matokeo ya uwepo wa mifugo kwenye viwanda, lakini pia masoko, wafanyabiashara, wasafirishaji, na lakini kuna sekta ya maziwa kwenye mifugo, kuna sekta ya ngozi kwenye mifugo, kuna kwato sasa hivi zinatengeneza gundi. Kwa hiyo ziko fursa kupitia uvuvi na mifugo. Kwa hiyo tumekuja hapa leo kuja kuona bidhaa mbalimbali. Tuna wadau hapa wanatengeneza vyakula vya mifugo na uvuvi kwa ajili ya samaki, lakini kuna wadau wanafuga, kuna wadau wanafanya biashara. Haya yote ni mjumuiko wa uchumi ambao nimeeleza mwanzo. Kwa hiyo tumeona kazi hizo mzuri, tumepitia viwanda vingi na tumeshuhudia maelezo mazuri sana yanaweza kuisaidia wizara kwenye uwasilishaji na kuhitimisha bajeti yake, kuwa na maelezo thabiti kwa wafugaji na wavuvi. Jambo kubwa ambalo linafanya sasa na serikali ni kuimarisha sera ya ufugaji na uvuvi nchini. Pale ambako tunaona kuna mapungufu, tunaweka kama sera, na sera ile iweze kupelekea utengenezaji wa sheria itakayoongoza wafugaji kupata manufaa. Nataka niwahakikishie Watanzania, idadi kubwa ya ng'ombe tulionao nchini, ambayo pia haifanani na mapato tulionayo, ingawa sekta hii inachangia sana pia kwenye uchumi wa taifa, nataka tufanye maboresho haya ili ichangie zaidi kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na uchumi wa taifa zima. Tumeona pia makampuni ambayo yanazalisha bidhaa hizi kwa ubora. Haya ndio yanatupeleka mahali pazuri. Tumeona hapa Asas na mazao yao, lakini tumeona pia Alpha ya kuna kampuni Alpha mbili, kuna Alpha hii ya kushoto na ya kulia,
Ndio.
Victoria na Tanganyika.
Ziwa Victoria na Tanganyika. Haya ni makampuni ambayo yanatuongoza sasa kwenye sekta hii kutoa bidhaa za mazao haya ya mifugo na uvuvi kuwa mazao bora na yanaingia kwenye masoko ya kimataifa. Kwa lazima tuwaunge mkono ili waweze kupata mafanikio zaidi. Otherwise nimepita maonyesho mazuri, Mheshimiwa Bunge amepita hapa amefurahi, Mheshimiwa Spika amepita hapa amefurahi, na mimi nimeridhishwa pia na maonyesho haya na bidhaa zetu na mipango ya serikali ambayo inakwenda kuhitimishwa kesho wakati wa bajeti hii inapokamilika. Asante sana kwa kunisikiliza.
Tuliko katika wiki ya protein bungeni. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumepata fursa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuturuhusu Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuja kuweza kuonesha baadhi ya mambo yanayofanywa na wadau wetu. Ukweli ni kwamba Watanzania tumepiga hatua. Mambo yote haya yanazalishwa na Watanzania wenyewe. Kwa hivyo leo tulikuwa na kazi ya kuwaonesha waheshimiwa wabunge wajiamini kwamba tunayo fursa kubwa sana. Mifugo na uvuvi ni utajiri, lakini mifugo na uvuvi ni jambo linaloweza kusaidia kutoa ajira nyingi sana kwa vijana wa Tanzania, wake kwa waume, na pia vile vile kuinua maisha ya mtu mmoja mmoja na kuinua pato la taifa letu. Na ndiyo maana katika mkakati wa bajeti ya 23/24 tumeweka mambo mengi, lakini yote haya ni katika kuthibitisha kuwa mifugo na uvuvi ni utajiri. Tutakwenda kulima malisho ya kutosha sana katika mashamba yetu yote ili kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji, ili kuondoa migogoro ya wafugaji na hifadhi. Watu wajifunze namna ya kufuga kisasa, lakini pia vile vile Tunataka tuuze nyama nyingi sana nje, iuzwe ndani ya taifa letu na tuuze nje ya taifa letu pia vile vile, ili kuongeza pato la taifa. Na kama haitoshi, tunataka tuvue samaki na kufuga samaki wa kutosha, watutosheleze sisi wenyewe humu nyumbani, na baada ya kututosheleza sisi wenyewe humu nyumbani, bado pia vile vile tuuze nje ya mipaka ya taifa letu. Ninawashukuru wadau wote waliojitoa, wamekuja kutuunga mkono. Nawashukuru sana Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja pia vile vile kutuunga mkono. Waheshimiwa wabunge wameona kazi kubwa inayofanywa na serikali yao inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wameona maono ya Mheshimiwa Rais kwamba yanawezekana ya kuweza mifugo na uvuvi kuchangia zaidi katika pato la taifa letu na kuwafanya Watanzania wawe ni matajiri haswa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Kipekee tunaweza kushukuru kuwa moja kati ya washiriki wa maonyesho haya muhimu kabisa ambao tumepata mwaliko wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi chini ya Mheshimiwa Waziri Abdalla. Kwa kweli hii imekuwa ni jambo jema kweli kwetu, na sisi tukiwa kama washiriki wa maonyesho haya ambayo yataenda kwa siku mbili. Kwa maonyesho haya sisi kama wafugaji tuna wafugaji ambao pia wako katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ikiwemo Njombe, Mbeya na sehemu nyingine mpaka na Morogoro pia na sehemu ambazo ziko karibu na mkoa wa Iringa, kwa sababu sisi makao makuu ni Iringa. Na katika maonyesho haya tumeweza kuwa na maziwa na vile vile tumeweza kuwa na maelezo namna ambavyo process ya maziwa yanavyoandaliwa mpaka kufikia kwa yule mtumiaji. Na kwa malengo ya baadaye kuweza kuwafikia wafugaji wengi zaidi kama ilivyo mipango ya serikali katika kuweza kuwawezesha wafugaji, na sisi kama wadau wakubwa wa wafugaji tunaweza kuwafikia wafugaji zaidi ili kuweza kufikia lengo la serikali katika kuwa wazalishaji wakubwa wa mifugo na uzalishaji wa maziwa zaidi.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.